Kama unavyoona hapo ni soko la Karume Dar es Salaam ambalo limeungua, na kama unavyoona sasa hizi process zingine zimeshaendelea, lakini kilichopo sasa hizi naona watu wanaokota vile vitu ambavyo vimebaki pamoja na vifaa ambavyo vinatumika kujenga vibanda vyao upya. Tuko Kariakoo, tuko maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuona kile ambacho kinaendelea. Tutajaribu kuongea na baadhi ya watu ambao wanakuwepo katika eneo hili ili kujua kwamba ni kitu gani kinaendelea na mtazamo wao hasa ni upi. Tutajaribu kuongea na baadhi ya watu ambao watakubali kujaribu kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Tumeshaona pia serikali wameshafika hapa, mkuu wa mkoa tayari ameshazungumza pamoja na DC wa eneo hili kwa ajili ya process ambazo zinafuata. Sasa tuko hapa kutazungumza na baadhi ya watu ambao watakuwa tayari kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, siku 14 ni siku nyingi sana, na serikali ya awamu ya sita inaongozwa na rais wetu, tumesema kazi iendelee. Ni serikali ambayo inawajali wafanyabiashara wadogo. Lakini ndugu zangu, nawaomba kitu kimoja. Kufanya kamati ya uchunguzi kufanya kazi yake ina faida kwetu kila mmoja wetu hapa. Siku 14 ni nyingi, mkuu wa mkoa na kuagiza, na mimi nitalisimamia hili kwa msisitizo na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amenipatia. Hebu ndani ya siku 7 tuwe tumekamilisha kamati ya uchunguzi. Ndani ya siku 7, kwa sababu kwa nini kamati ya uchunguzi ni muhimu ndugu zangu? Hapa mmesema ni mara ya tatu moto unatokea. Lazima tufanye uchunguzi tujue ni nini kinasababisha ajali za moto ili tuweze kupata mwarobaini wa kudumu. Lakini ninachoweza kuwahakikishia, ndani ya siku 7 kamati ya uchunguzi ikamilishe kazi tuliyoipa, na wakati huo huo ndani ya serikali tutahakikisha namna ambavyo mlikuwa mmejipanga kabla ya janga la moto. Kwenye kamati ya uchunguzi, moja ya maelekezo ambayo nawapatia ni kuhakikishia kila mmoja wenu kwa namna ambavyo mlikuwa mmejipanga mtarudi kwa utaratibu ule. Lakini ni muhimu na ni lazima tufanye uchunguzi ili tuweze kupata mwarobaini wa kuzuia majanga ya moto kujitokeza kila mara. Hapa soko la Karume nyinyi wenyewe mmeniambia ni mara ya tatu. Hatutaki tuwe tunakuja hapa nyinyi mnapata hasara, mitaji yenu inapotea kwa mambo ambayo tunaweza tukafanya uchunguzi na tukapata mwarobaini wa kudumu. Kwa hiyo niwaombe ndugu wananchi, siku 7 tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha uchunguzi unakamilika. Na nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote nchini. Maelekezo ya kamati ya uchunguzi ya majanga ya moto ambayo tumeelekeza kufanya kazi hii. Wakuu wa mikoa kote nchini, fanyeni uchunguzi wa majanga ya moto kwa sababu yanajitokeza kwa kasi kubwa, na sisi tungependa kupata mwarobaini kwenye nchi yetu, majanga, ajali za moto zipungue, ikiwezekana tuzikomeshe kabisa. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha wanafanya mapping ya wilaya zote, kuangalia athari za moto ambazo zinaweza kujitokeza na kuniletea taarifa ndani ya siku 14 mezani kwangu, ili tuhakikishe tutakapopata mwarobaini wa kuzuia majanga ya moto yasitokee hapa soko la Karume, basi kote nchini tunakuwa tumejipanga kuhakikisha tunaepuka kuwa na majanga ya ajali za moto kwenye masoko yetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, naomba muendelee kuwa raia wema, naomba muendelee kuwa wavumilivu. Tutafanya kazi kama nyuki ndani ya siku 7, kamati ya uchunguzi iwe imekamilisha jukumu lake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tulieni jamaa. Baba yetu Makala yupo, tulieni. Baba yetu Makala yupo, tulieni. Baba yetu Makala yupo, tulieni, yupo kwa ajili yetu.
Nakusikia. Na wewe chali hapo. Ah, sio lete mic, ongea hapa nakusikia. Ndio. Tusikilizane basi.
Tulieni basi. Hatusikii chochote. Wamekata sauti.
Mheshimiwa, mimi nashukuru kwa ujio huu, na ujio huu sio wa unafiki, ujio huu ni ukweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu akasema, atakayesema uongo mbele ya halaiki ya watu wa umati wake, yeye ni motoni tu.
Ndio.
Ili tuwe na kweli ndani ya nchi hii na utawala wa Rais Samia Suluhu, ili tusimvunjie heshima kwa vile kataa na mwanamke aje kuharibiwa.
Ngoja basi bana, ngoja.
Naomba soko hili ni mara ya tatu linaungua, na uchunguzi ukasema utafanyika, haukufanyika.
Ndio.
Sasa tunasema ili uchunguzi uendelee na sisi tunaendelea na ujenzi wetu. Kila mfanyabiashara, awe mwanamke, awe kijana, awe mzee, anajua sehemu yake ni nini. Hata mimi sehemu yangu nimeiona, na mimi na miaka 70 na ngapi, na miaka 76, nimezaliwa 56. Tumeanzisha hili soko kutoka machinga Kariakoo, ni wa machinga wa kwanza. Hapa tumefeka maua, tumejenga. Huu moto unatokana na nini? Eti nimechunguza kidogo nikaambiwa aliyechoma soko ni wavuta sigara, wavuta bangi. What is happening? Soko nimechunguza. Mimi ni mpelelezi, usinione hivi. Sasa upelelezi wangu ili ukamilike na rais afurahi, sisi wafanyabiashara wote tuunde tume ya uchunguzi isaidiane na tume ya rais. Tuunde tume.
Haya basi, tumesha kuelewa, mpe na mwenzako tumsikie mwingine. Vijana hapo kwenye
Maoni ya kila mtu mmoja na nguvu.
Ni mmoja wa mlengwa wa mwathirika wa sokoni hapa Karume, na mimi pia ni miongoni mwa watu ambao wameathirika na hili janga. Lakini yote mheshimiwa, tunashukuru kwa ujio wako na kwa pole zote mlizotugea. Lakini tunachokiomba, tupeni ruksa ya kujenga wenyewe mabanda huku uchunguzi ukiendelea. Tuna familia ambazo zinatutegemea, tuna watoto ambao tunasomesha, na watu wamechukua mikopo, wengine kina mama jasiriamali, kuna watu ambao kina mama ambao ni wajane wanategemea kuendesha maisha yao hapa. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa mpunguze wingi wa siku za uchunguzi ili maisha yaendelee.
Shika mic. Shika mwenyewe. Achia mic mjomba, usishike mic.
Habari za uzima jamani. Safi. Mimi ndo mtu wa kwanza kabisa kwenye tukio toka moto unaanza, na mchomaji wa moto namfahamu. Na mheshimiwa DC nilimpa maelekezo kila kitu, nikamwambia kwamba mchomaji namjua na amekimbia eneo la tukio. Na moto mimi nimeanza kuuzima, tumetumia takriban masaa mawili kuuzima ule moto, ukatuzidi nguvu. Baada ya moto kutuzidi sisi nguvu, mimi nilichoamua nikaenda kuokoa mali zangu. Nikafanikiwa kuokoa mali zangu, TV zaidi ya 7 nikaziokoa. Baada ya kuziokoa TV, moto ukaendelea kwa kasi, moto umeendelea kwa kasi. Mimi nachoomba mheshimiwa, kwa wafanyabiashara wangu wote, natoa rai kwamba hili ni fundisho na nawakumbusha wafanyabiashara wote wajifunze kukata bima kama mimi nilivyokata bima. Cha pili na cha mwisho, naomba tuendelee na biashara kama kawaida, tujenge mabanda yetu. Hiyo ndio hoja ya msingi. Tujenge maeneo yetu, tuendelee na biashara, hiyo ndio hoja ya msingi. Mchomaji tunamjua. Mchomaji tunamjua, ashughulikiwe. Ashughulikiwe, mchomaji tunamjua. Tunahitaji tuendelee. Mchomaji Jose. Jose ndio kachoma, ndio mchomaji na mimi ndio shahidi. Tunataka eneo letu tufanye biashara. Siku 7 hizo nyingi, mchomaji yupo ashughulikiwe. Basi.
Mheshimiwa, naomba unisikilize mara moja, umeniita mwenyewe. Mheshimiwa, umeniita mwenyewe, nataka na mimi niongee.
Amemtaja Jose.
Unasikia? Unavyoniona mimi ni kijana wa miaka 26. Sina mzee, sina bi mkubwa, alafu mimi ndo mimi kama mimi. Bila hapa mimi siwezi kuishi. Leo tunaomba tuendelee na ujenzi, mambo mengine yaendelee. Siku 7 nyingi sana, watu wanategemea hapa. Si ukituacha ukitupa siku 7 hizo, tutalala na njaa. Tunataka tuendelee na ujenzi hapa. Naomba tuendelee na ujenzi.
Halo. Naomba na hiyo. Pia hiyo. Vipi? Hii. Hiyo inaongea mbona? Halo, zimetosha.
Mheshimiwa, tunakuomba radhi, umekuja, tumekusikiliza, umekuja mwanzo, tumekusikiliza, tunakuomba sisi wanao wengine kuna wazee, lakini tunakushukuru kwa kuja mara mbili umefika hapa. Lakini sisi ambacho tunakuomba, sawa, ili soko kuna vitu vingine ambavyo ni vya ajabu, lakini ambacho tunakiomba sisi kama wafanyabiashara, utupe tu sisi tuendelee na soko, uchunguzi uendelee, kwa sababu sisi yani kufanya kazi kwetu sisi ndio kula kwetu. Ukitupa siku mbili tunakufa njaa. Tunachokiomba hata tuendelee, visima vyetu tunavijua, tutaweka hata na mavuli miti, hata tuendelee, ili kesho sisi tupate 200 300 na kazi iendelee.
Jamani, hapa hata tukikesha mambo ni yale yale, si mmeelewa? Hapa nyie hoja yenu Kwanza asubuhi tulisema siku 14. Waziri amesema siku 7. Sasa mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Si mnaelewa hilo? Kwa hiyo mimi ndio pia ni kwa niaba ya waziri, kwa niaba ya rais, ndio tunao uwezo wa kukaa tukashirikiana tukalimaliza hili jambo. Si mmenielewa? Kwa hiyo hapa mimi ndio mwenye kumshawishi waziri namna gani tunaweza tukafanya. Kwa hiyo niwaombe. Na baada ya hapo mwisho wote mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Kwa hiyo nisingependa, tumeshapata changamoto nyingi lakini tumemaliza vizuri. Ni washawishi. Sisi ni viongozi, sisi ni binadamu. Mimi nimewasikia. Nitaongea na mheshimiwa waziri, lakini nitarudi kesho mimi mwenyewe tuone namna bora ya kuondokana na hili jambo. Sawa? Naomba ushirikiano wenu. Sawa? Mwisho wa yote sisi na nyinyi tutafika mahali ili kazi ziendelee. Hamna namna ya kukwepa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nimewasikia. Waziri nitaongea naye kesho, nitarudi hapa tuendelee, tuone namna tunaweza tukalimaliza hili jambo vizuri. Mmenielewa? Asanteni sana. Kesho nakuja hapa.
Tupite nazo hizo kwanza au tupandishe. Yule jamaa aliyesema anamjua mhusika yuko wapi? Kama anamjua basi.